Mi kusema ukweli sikuwahi concentrate tu na kitabu hata kuiangalia. Msee anapata 96 maths, mi napata 4 na hata sijali. Yaani jo, mi na maboy wangu tulikuwa tunaendaga kwa ile swali ya write this in words, alafu ile ya next pattern.
Phone.
Hapo uko sure na alafu jo hizo zingine jaza mpaka ikafika time. Wewe jua mpaka tulikuwa tunakaanga hivi ndo ujue tulikuwa pia machop in other ways. Tunaanza kudiscuss wewe kama hizi swali zo kuwa 50 questions na ABCD lazima si kuna venye wamebalancingi. A ni ka 12, B ni ka 12. Hasa badala tujifanyange wajuaji unasoma maswali.
Ah, si acha.
Badala
Acha hiyo.
tujifanye tunasoma maswali tuna calculate.
Chama.
Ukiamua tu C mpaka mwisho angalau utapata 24. Utapata
Oh. Hiyo ni kitu kwani sijaisikia kitu kaa hiyo life yangu yote jo.
ama A.
Weza kushaisikia hiyo.
Sa ilifika time tunaona hii story ya kupata ma 4 ma 8 inachoma. Hizi vitu zimebalansiwa, lazima kuna C12, kuna A12, kuna ndo 50 questions haiwezi kuwa ati wameka.
Lakini siku moja nimewaheshimu life yangu yote. Leo ni the first time nimesikia hiyo theory. Zack, sijui kama ulikuwa umeisikia.
Yes, sikia tumbo inaniuma.
Wow. Unazibalance tu.
Sajo ikabidi we chukua C, we chukua A. Sina kwambia tulichapwa juu, tulipass ndio. Sasa walikula ma 20, tuliingia 20 zone sasa.
Oh.
Tuliingia 20s of which ni facts, kwa hivyo inamaanisha. Lakini sasa juu mode anaona hii ni ufala, si mpaka mwisho, unajua inaonekana tu hiyo pepa yako inakaa hii pepa.
Yes, it's aligned.
Jo.
Tandika ng'ombe.
So tulitandikwaga mimi na huyo boy wangu anaitwa Silas Chagusi, hata msahau jo. Huyo ndo pia boy wangu mwenye anasema ame make it, ni anadutuma biz biz, lakini yuko man, mimi hufurahi sana. Wakali anaambia Clemon aje ile studio bana, ile session yetu usinipeleke jo, alafu Paulo bana, ile ganji yangu bana. Sana anza kuona ala, huyu mzee anabonga story zake tu za mtaa. Jo, sasa hii kitu sasa inakaa nataka kudu sasa. Yani alifanya nikasikia kuchukua kalamu niandike. Kwanza nakumbuka kuna kitu ingine alidu after Ruka, watu walingoja sana ngoma ya pili. Alafu alikuwa amenyamaza for a while. Sasa ngoma yenye alikama akatoa, alikuwa anatuongelesha, mimi nilikuwa nachukulia nikaa ananiongelesha. Ile ni aje jamaa, siku mingi jo, mko tu. Pia mi niko. Nimekuwa studio nashughulika story nyingine kidogo. Mnaendeleaje lakini? Yani jo, ati naona
Lakini Josi unajua kudujuaje?
ati naona ngoma za Calif zinararukia hivi na bado mtakubali. Jua imewaka na bado itakuwa kali. Nilikuocha kidogo jo, sasa nimerudi. Hata nimeanza kuandikia mangoma mpya tu juzi. Pia nilikuwa na shoot video ya pili jo, iko karibu kutoka. Ikitoka, nyinyi ndio mtakuwa watu wa kwanza kuiona. Sasa unaona huyu msee jo. Sasa nikakuwa interested jo. So 2001 kumbuka ndo naingia sasa form 1 hapo.
Seko.
Sasa nikashika mi tichi niliandika hiyo time nilisikia hizo ngoma man.
Yeah,
Lakini sasa nilikuwa patient, nikamada chuo ndo nikairecord.
cause Tichi, tukibonga juu ya Tichi, the first time nilisikia Tichi, nilikuwa like, huyu mtu hisi ana sound kaa Jua jo. Cause I think hiyo time haukuwa umejifind as an artist. So Jua ilikuwa like Tichi ni another version of Jua.
Mi nakumbuka hata
It's like a younger version of Jua Kali.